أنا ابن الأزهر الحاني، أنا الإسلام رباني، أنا من جئت للدنيا لأرفع شأن أوطاني.
أنا ابن الأزهر الحاني، أنا الإسلام رباني، أنا من جئت للدنيا لأرفع شأن أوطاني.
Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala ametufundisha sisi tuwe wamoja na ametutaka Waislamu tushikamane, tuwe ni kitu kimoja. Na Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza haya ndani ya Qur'ani pale aliposema, wa atiu Allaha wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Mtiini Mwenyezi Mungu na mtiini mtume, lakini msigombane, msitofautiane. Mkifanya hivyo mtashindwa na nguvu yenu itaondoka. Ndugu zangu, Uislamu umetufundisha tuwe wamoja, na ukitaka kujua Uislamu umetutaka tuwe wamoja, rudi katika jambo hili la ibada ya Hijja. Angalia Waislamu namna wanavyokuwa wamoja katika ibada ile. Waislamu wanafanya ibada kwa pamoja, haijalishi huyu ni Muhindi, huyu ni mzungu, huyu Mwarabu, huyu ni Mswahili, midhali ni Muislamu. Watakutana Makka, watakutana Muzdalifa, watakutana Mina, watakutana katika manasikul haji zote, bila kujali kwamba huyu ni Muislamu wa aina gani na huyu katoka wapi. Hapa tunajifunza namna gani Uislamu ni dini ya umoja, namna gani Allah subhanahu wa ta'ala anatutaka sisi waja wake tuwe wamoja. Na ndiyo maana kwa hikma zake Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea ibada hii ya Hijja. Yako mambo ambayo yanafanywa katika jambo lile. Umoja unapatikana kwanza katika muda na umoja unapatikana katika eneo. Ndugu zangu, muda wa hija ni mmoja dunia nzima na eneo la hija ni moja dunia nzima. Haiwezekani watu wakafanya hija sehemu nyingine na hawa wanafanya sehemu nyingine. Hapana, bali Waislamu wote watakutana eneo moja na watakutana katika muda mmoja, muda ambao ni kipindi maalumu cha mfunguo tatu. Hii ni ishara ya namna gani Uislamu huu unatutaka tuwe wamoja.
أنا ابن الأزهر الحاني، أنا الإسلام رباني، أنا من جئت للدنيا لأرفع شأن أوطاني.